La Yesu Kristo, kwa maana yeye ndiye kinga yangu na yetu, na yeye ndiye kiongozi wetu, na yeye ndiye jeuri yetu, na yeye ndiye msaada wetu. Kwa niaba ya kamati, naweza nikasema kwanza nitoe pongezi na shukurani kwa viongozi wa kiroho kwa mikoa mbalimbali ambayo Mungu ametuwezesha mwaka huu 2024 tumeweza kufika. Uongozi wa Pentekosti, Umoja wa Pentekosti wote.
CPCT.
Yes, CPTC.
CPCT.
CPCT.
Asante sana. Naweza natoa pongezi sana sana sana. Wametupa ushirikiano mno. Maana tukisema tunaenda mkoa fulani, si tu kwamba tunaonana tu watu wa hapo mjini, ni wanahakikisha wanakusanya watumishi wa Mungu kutoka vijiji vyote, wilaya zote. Yani hata mkija kukutana kwenye mkoa husika, tunapata nafasi ya kukutana na viongozi wa kiroho kutoka madhehebu mbalimbali zaidi ya 1500. Jamani, ni jambo zuri sana sana sana. Kwa niaba ya kamati yetu tulifanikiwa kufika mkoani Kagera, ambapo Mungu alituwezesha tukafanya mkutano mkubwa sana wa ndani. Kwanza tukabahatika kukutana na viongozi wa kiroho zaidi ya 1000, na baada ya hapo tukaenda kuweka mkutano wa nje ambapo walitusaidia pia kwa matangazo, lakini pia kushirikisha waumini wao. Tukakutana na Watanzania zaidi ya wale hata ni zaidi ya 10,000 nafikiri, zaidi hata 10,000 na kitu kwenye viwanja, na tukazungumza nao, tukapata nafasi ya kuwafungua macho na kuongeza awareness kubwa. Lakini pia tukafika Tanga ambapo nako tulifanya mkutano. Tumeenda Kahama, mkoa wa Shinyanga, Kahama, ambapo tulishangaa sana, yani mwitikio wake ulikuwa ni wa ajabu sana. Kahama tulipata ushirikiano mkubwa sana wa viongozi wa kiroho. Tukashangaa mpaka viongozi wa BAKWATA kwa mara ya kwanza wakaingia kanisani kuhudhuria mkutano wa semina yetu, na walikaa mpaka mwisho.
Yes. Safi.
Mimi nilishangaa sana.
Yes.
Tulikuwa na baba hapa wakati huo, mimi nilikuwa na mimba ya miezi 8, lakini Mungu alivyo ajabu, nilikuwa nikisimama najihisi kama sina mimba.
Ndio.
Aisee, Mungu ni wa ajabu sana.
Hallelujah.
Lakini mkutano ulifanikiwa sana. Lakini tumeenda Arusha. Arusha nako natoa shukurani kwa viongozi wote wa kiroho. Kwa kweli mambo yalikuwa ni mazuri sana. Na kote huko kila tulipokanyaga tumeacha alama na hasira ya watumishi wa Mungu kupambana kuhakikisha wanapinga vitendo hivi vichafu vya fedhea vinavyotukanisha thamani ya uumbaji wa Mungu kwa kutuharibia vizazi vyetu, watoto wetu, vijana wetu. Watumishi wa Mungu, maaskofu, wachungaji, tumeshuhudia jinsi ambavyo wamepokea hasira yetu ambayo ni kama tumewaambukiza hasira. Yaani na wenyewe wanapinga makanisani, wanaweka na mikutano, na kote wametangaza kwamba 2025 watahakikisha wanafanya mikutano ya nje kwenye mikoa yote nchini Tanzania kuhakikisha wanaendeleza slogani yetu ya kwamba Tanzania bila ushoga, ubasha, usagaji na ulawiti kwa watoto inawezekana. Kwa hiyo nitoe pongezi, na hiyo ndio naweza nikazungumza kwa faida kubwa ambayo tumeipata kwa watumishi wa Mungu kwa mikutano ambayo tumeenda. Lakini pia naweza nikasema tumefika mikoa yote, kwa maana ya kwamba kuna mikoa michache tumefika physically, lakini mingine tumefika kutumia mitandao ya kijamii. Tumekuwa tukizungumza, nimekuwa nikitoa ripoti mbalimbali kwa niaba ya kamati yetu. Kiukweli tutakuwa wachoyo wa fadhila tusipomshukuru Mungu kwa namna ambavyo tumejenga awareness kubwa sana kwa Watanzania wote, ama niseme asilimia kubwa, wazazi, wazee, vijana, mabinti, wa baba, kina mama, wameweza kutambua kwamba kumbe janga hili si kazi yetu sisi wanakamati peke yetu, bali ni jukumu la kila Mtanzania kuhakikisha analinda watoto wa wenzake,
Yeah.
Yes.
majirani, na kukataa haya. Na ndio maana mnaona hata hapa tunapata ushirikiano mpaka kina walimu kama mfano akina Yusufu hapa, wako wengi pia wanapambana huko, na unaona mpaka wachungaji na watu mbalimbali. Kiukweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Sasa hivi hata mashoga wanakosa uhuru wa kujiachia mtaani.
Yes.
Huo ndio ukweli.
Yeah.
Yes, yes, yes.
Ilifikia stage Mpaka wanabeba vipochi, yani mtu haogopi hata kwenye daladala. Lakini sasa hivi wewe jiamini, kama wewe ni shoga, pita kwenye daladala umejipalula na kipochi hivi, uone utakavyotolewa meno, watu walivyo na hasira, kwa sababu ilifikia stage hiyo.
Pigwa wewe.
Lakini tunashukuru Mungu, ni wanaogopa sasa hata kujiachia, na si kwa ubaya, kwa sababu walikuwa wanatuharibia. Kwa sababu mtu mwingine atasema kwani shoga akitembea barabarani ana affect vipi? Mnasahau ya kwamba asilimia kubwa shule ni za kutwa. Madaladala wanapanda mpaka na wanafunzi wanatuharibia kule, wanakuwa ni mfano mbaya. Kwa hiyo naweza nikasema kwa niaba ya kamati yetu tunashukuru hivyo. Lakini pia mbali na makongamano hayo makubwa ambayo tumekuwa tukikemea vitendo hivyo vya ushoga na kadhalika, tunayo nafasi kwa niaba ya kamati yetu kumshukuru Mungu sana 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 kwa kujibu maombi ya Watanzania kwa kubadilisha uongozi wa serikali ya Marekani kutoka serikali ya Democrats ya Joe Biden na Kamala Harris iliyoshabikia sana vitendo vya ushoga, ubasha na usagaji kwenda serikali ya Republicans itakayoongozwa na rais mteule wa Mungu na wa Marekani Donald Trump, ambaye ana historia ya kupinga ushoga kwa sababu za kidini ama kiimani.
Yes. Yes. Yes.
Sijui tunaenda sawa hapa. Na kipindi cha Joe Biden tulishuhudia ongezeko la kiburi, majigambo na nguvu kwa taasisi za kimataifa za Marekani ambazo zilishabikia na kuhamasisha ushoga katika nchi zetu bila aibu, na barozi za Marekani kupeperusha bendera za ushoga sambamba na bendera ya taifa hilo. Kuna watu hapa wanaweza wakasema hivi, sasa kwani Marekani inatuhusu nini? My friend, mwaka jana tumelipua taasisi zaidi ya 5,000 ambazo karibu zote taasisi zaidi ya 5,000 tulizilipua hapa. Fedha na jeuri zote walikuwa wanazipata kutoka Marekani.
Mm. Yes.
Kwa hiyo sisi tunashukuru Watanzania wanafunga, wanaomba kutoka wilaya na wilaya, vijiji na vijiji, mikoa na mikoa kukataa hili.
Yes.
Mungu amejibu maombi yetu. Lakini pia Biden aliingia madarakani 2021 kwa kuteua zaidi ya mashoga 250
Ndio.
waliokubuu katika serikali yake na kumtuma makamu wa rais Kamala Harris kuzunguka barani Afrika kuzitaka serikali kuhalalisha mapenzi na ndoa za jinsia moja, zikitaka kuendelea kupata na kutishia kwamba zikitaka kuendelea kupata misaada kutoka Marekani basi ziruhusu mashoga kuajiliwa sehemu zote za serikali yao hadi jeshini.
Ndio.
Kitu ambacho ni cha aibu na fedhea na kinatia kinyaa na kichefuchefu.
Na Kamala Harris amekosa uongozi, alikuwa amejiandaa kuwa president.
Yeah, ingekuwa maafa.
Asingeweza kwa jina la Yesu.
Na Mungu akaingilia kati juu ya jambo hilo.
Ingekuwa maafa.
Kabisa kabisa.
Sawa.
Yule mama.
Ilikuwa ni maafa makubwa sana kwenye dunia hii.
Kamati yetu ilipoonesha ujasiri sasa wa kupingana na hayo ndani ya muda wa utawala wa Joe Biden,
Yeah.
kamati yetu ilionyesha ujasiri wa kumpinga yeye na serikali yake kutokana na madhara makubwa ambayo wanazidi kutuongezea kwenye bara letu la Afrika, ikiwemo nchi yetu ya Tanzania.
Yeah.
Watu wakatubeza, wakatucheka kwamba mtaweza nyie kupambana na Joe Biden. Sisi tukasema sisi hatupambani na Joe Biden, ila tunapambana na shetani
Yeah.
Ndio.
anayemtumikisha Joe Biden.
Ndio.
Amen.
Wakatucheka wakasema Marekani ni kila kitu, na sisi tukasema Mungu ni kila kitu.
Yes.
Yeah.
Wakatucheka wakasema hata haya mashirika hamtayaweza, wanapata fedha nyingi kutoka Marekani.
Yeah.
Lakini sisi tukasema tunaye Mungu ambaye anasema fedha na dhahabu ni mali yake.
Yes. Yes.
Yes.
Yes.
Huyo sisi ndiye tunaye na yeye atatusimamia na hatutaogopa lolote.
Yes.
Guess what? Watanzania, wana wa Afrika Mashariki wakaendelea kumuomba Mungu kwamba tunaomba utawala unaofuata atuletee kiongozi ambaye atafanyika tumaini na hata kutuongezea pia nguvu dhidi ya mapambano haya tunayopambania ya kutetea vijana na watoto na jamii yetu kwa ujumla.
Yeah. Yes.
Kabla hata ya matarajio yetu, Donald Trump huyo kuwania kiti cha urais.
Yes.
Watu wakasema ataweza kweli, wakati ana nia chama chake kimetangaza nia, kimemtangaza Joe Biden kama mteule kwenye chama chao. Makesi yakaanza, unaona wakaanza kumshtaki. Joe Biden alipata kesi kama ngapi sijui.
Sasa Trump.
Trump
Trump.
Trump.
Akapata makesi mengi, wanaanza zaidi ya kesi 40.
Zaidi ya 40.
Natoka hizi kesi hizi. Wewe kesi. Lakini wakati mambo yanazidi kuendelea, Donald Trump amenusurika kuuawa tena kwa risasi
Yes. Yes.
mara mbili.
mara mbili.
Yes.
Na sisi tunajua haya yote ni nguvu za hao watu wa ushoga.
Ndio.
Mashoga wote.
Lakini achana na Mungu aliye hai. Mungu akiamua la kwake,
Amen. Yes.
Yeah.
risasi ni nini mbele za Mungu?
Yes. Yes.
Wote tumeshuhudia jinsi Mungu alivyomlinda. Mwisho wa siku Donald Trump akashinda kwa kishindo cha ajabu, na ushindi aliyoupata ameweka historia.
Cha ajabu.
Hajawahi kupatikana rais aliyeshinda kwa viwango vya ajabu kama Donald Trump kwa wakati huu.
Yes.
Na sisi tunasema ushindi wa Donald Trump sio ushindi wa Marekani peke yake,
Ndio.
Yeah.
ni ushindi hata sisi kwetu Afrika, kwa sababu asilimia kubwa ya mashirika yaliyosababisha ama kuongeza vichocheo vya ushoga na usagaji Afrika, Marekani ni namba moja.
Kanisa.
Ndio.
Kweli.
Sasa kabla hata ya kuapishwa kwa rais huyu ajaye Donald Trump, rais mteule, ametamka yafuatayo. Namba moja, Donald Trump ametamka yeye na serikali yake kwamba Mungu, tena hadharani, kwamba Mungu ameumba jinsia mbili tu, ya kike na ya kiume, na akatamka kwamba tutaondoa itikadi ya kurekebisha jinsia Marekani, yani transgender ideology.
Yeah.
Kwa nini tusimtukuze Mungu?
Yes.
Kabisa.
Namba mbili, serikali ya Marekani imesema tutapiga marufuku itikadi ya kurekebisha jinsia mashuleni na upasuaji kwa watoto kubadili jinsia walizozaliwa nazo. Namba tatu, serikali ya Donald Trump, kwa maana Trump amesema serikali yake kwamba tutazifutia bajeti shule zote zinazofundisha masuala ya ushoga na wenda wazimu wa kubadilisha jinsia. Yeye ameita transgender craze.
Wenda wazimu.
Wenda wazimu. Ni kweli ni wenda wazimu huu.
Ni wenda wazimu.
Kabisa.
Ni ukichaa kabisa.
Namba nne, amesema tutazuia mashoga kuajiriwa jeshini. Namba tano, kasema waandaaji wote wa filamu nchini Marekani wakitengeneza maudhui za filamu zenye kutetea ushoga au kuhusisha mashoga na wasagaji, basi watachukuliwa hatua kali za kisheria na kulipishwa faini kubwa. Na akasisitiza kwamba kwa atakayeona anashindwa kukabiliana na hilo, basi atafute taifa jingine, ila sio lazima aishi Marekani.
Yeah.
Namba sita ama saba, tulizungumzia ishu ya Biblia, ujio wa Biblia feki na nyingine ambazo zimepenyezwa hata hapa nchini kwetu Tanzania, na tulizionesha, ambazo nyingine zimeondolewa maneno zaidi ya 60,000 na kitu, na wote wanaofanya hizo editing ni Marekani. Lakini Trump kwa mara ya kwanza hatukutarajia, utasema labda na yeye anashiriki kwenye vikao vyetu vya kamati, kwa maana kila tulichokipinga na tukakejeliwa kapita mule mule.
Yeah, ndio. Utafikiri yupo kabisa. Mule mle, ndio.
Akasema kwa mara ya kwanza atahakikisha anarejesha Biblia ya kweli
Yeah, yeah.
irudi kwenye taifa la Marekani.
Ndio.
Sasa hapa mtu anaweza akasema, kwa nini mnashangilia hivi? Tunashangilia kwa sababu amesema ataondoa ufadhili wote wa mashule. Wale ambao ule ufadhili uliokuwa unafadhili shule za Marekani kufundisha ushoga, ndo hao hao walikuwa wanaleta fedha huku, wanafadhili haya mashirika yanapeleka kwa baadhi ya hizo shule.
Yeah.
Mabaki ya vilainishi vilivyokuwa vinabaki huko ndo walikuwa wanapewa hao taasisi. Sasa kule kumefutwa, maana yake na nyinyi kushnei.
Yeah.
Ndio.
Kushnei, mmekwisha. Jeuri mlizokuwa nazo kwisha. Tuna kila sababu ya kupiga kelele kwa nguvu kumshukuru Mungu na kumshangilia Mwenyezi Mungu muumba mbingu na dunia kwa kutuondolea roho ya usenge, ubasha na usagaji katika ikulu ya Marekani. Kama kamati tumepata uhuru sasa mkubwa sasa wa kufuatilia utendaji kazi wa taasisi kubwa za Marekani zilizopo nchini.
Pale zitakapojaribu kuendeleza ushoga wa serikali ya Joe Biden nchini, kamati itamtaarifu balozi wa Marekani nchini kwa maandishi na kutuma nakala Ikulu ya Marekani kwa taarifa, ili upuuzi huu usiendelee.
Ndio.
Na upuuzi huu ukiendelea, tutawasilisha malalamiko yetu kwa mwenye nchi hiyo, Rais mteule Donald Trump, kwa sababu access sasa Mungu ametupatia. Ngoja niwape siri ya kwa nini tuna furaha kama kamati. Nadhani mnakumbuka yote mashirika zaidi ya 5,000 tuliyalipua hapa nchini yalikuwa yanaendeshwa na Watanzania wenzetu ambao wameamua kuwa adui wa watoto wa Watanzania wenzao kwa kivuli cha kujifanya wanasaidia mayatima, wajane, bodaboda, wakulima, wanafunzi wa shule, wanafunzi waishio mazingira magumu vijijini na kadhalika. Kumbe ajenda yao nyuma ya pazia ilikuwa ni kueneza ushoga, na ufadhili wao ulitokea huko Marekani kwenye taasisi kubwa zilizokuwa zinawawezesha mabilioni ya fedha. Hivi tunavyoongea, Rais Trump mteule wa Mungu na wa Marekani ametamka kufutilia mbali na kuondoa ufadhili wao kwenye mashule. Sasa siku zote ukiona kinachompa adui yako jeuri kimekufa, kwa nini usisherekee? Ukiona kinachompa jeuri adui yako na kumpa nguvu ya kufanya vitu vya ajabu, kwa nini tusisherekee? Kwa kweli sisi tunamshukuru Mungu sana, kwa sababu ilifikia hatua hawa watu wakawa wanatafutiwa mpaka wanasheria wa Marekani eti kuwalinda wasiguswe.
Yeah.
Mfano mzuri, kuna uchunguzi mmoja tuliutoa, yule mzungu raia wa Marekani alivyokuwa, tulivyopata taarifa jinsi gani ambavyo alikuwa anavunja vijana wetu uume, anaenda kushawishi vijana kwenye mahoteli makubwa ya nyota 5, ukimhudumia vizuri anakushawishi, aidha anakupa ofa uje kwake na nini, anajifanya sometimes anataka kufungua labda hoteli na nini, kwa hiyo kakupenda wewe pale, labda anataka akupe kazi. Walikuwa akiwawekea watu madawa wanakunywa vijana, watu wanalewa kwenye juisi na nini, basi alikuwa anawavunja na pia alikuwa anawaingilia kinyume na maumbile. Lakini tukapata taarifa kwamba ana Watanzania wawili ambao ni mashoga, amewageuza kuwa wake zake. Sasa baada ya ule uchunguzi na kila kitu na nini, mahakama ya Kisutu, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ikatoa summons huyo mzungu na wale mashoga wenzake wawili wa Tanzania wenzetu waende wakapimwe katika hospitali. Lakini cha ajabu walipofika hospitali, kumbe wakawekewa wanasheria hawa ambao ndo wanapata kwenye hawa mataasisi. Imagine wanaleta, wanakaidi mpaka mahakama, amri ya mahakama. Tukashangaa pale Muhimbili, ilikuwa ni Muhimbili mheshimiwa, alipelekwa pale Muhimbili. Tukashangaa madaktari ambao walikuwa wanatakiwa kuwafanyia vipimo na wenyewe wakageuka wakasema kwamba katika taratibu zetu za hospitali haturuhusu kumpima mtu bila idhini yake. Sasa inategemea anapimwa kwa sababu gani? Na mahakama imetoa summons wafanyeje? Wafanyiwe uchunguzi, kwa sababu pale kulikuwa kuna hatia, kulikuwa kuna hatihati, I mean, kulikuwa kuna hatihati, kuna vijana walikuwa wanalia, wameumizwa na nini na nini, lakini pia ilikuwa ni katika hali ya kuweka nyundo kwamba please, nyinyi watu wa mataifa mnapokuja katika nchi yetu muwe na respect, muheshimu tamaduni zetu.
Yes.
Kwa sababu yule mzungu alikuwa anafadhili mpaka pati za mashoga zinafanyika Masaki, na video tulizionesha, mashoga mamia mashoga wanajiunga humo, wanacheza, wanafanya nini. Kwa hiyo lakini tunashukuru Mungu, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia kwa kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani kuna jambo kubwa walifanya, na of course walikamatwa na yule mzungu aliondolewa na serikali ya Tanzania, hayupo tena nchini na alishughulikiwa.
Ndio, ndio. Yeah.
Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunaweza tukasema hivyo. Na mwisho kwa kumalizia, mimi nitoe rai kwa Watanzania kwamba vita hii ni ya kiroho. Sasa tusikae tukabweteka tukawa tuna kila kitu tunataka matamko, matamko, matamko. Mimi huwa nasema serikali haizai watoto. Watoto tunawazaa sisi. Kwa hiyo ni jukumu la kila Mtanzania kuhakikisha analinda maadili ya familia yake, maadili ya taifa yetu kwa ujumla, lakini kuhakikisha tunakataa haya, kwa sababu ushoga si tu kwamba imekatazwa katika vitabu vyetu vitakatifu vya dini kwamba ni chukizo kwa Mungu, lakini kwa hali ya kawaida hata haihitaji hata mtu uombewe, uwekewe mikono na maaskofu ndio utambue haya. Nitafutieni shoga anaweza kulima Tuta la viazi hata matatu hayupo,
Hamna. Hawezi.
Hakuna.
hamna.
Hakuna.
Wanatuharibia nguvu kazi. Angalia kazi za vijana wetu wengi, wabeba matofali ni vijana, wanaofyatua matofali vijana, wanaolima ni vijana, hata viwandani wanaobeba mizigo na bidhaa ni vijana. Sasa asilimia kubwa hao washenzi wanaenda kutuharibia watu wa design hiyo. Hamna shoga anaweza kubeba magunia, hamna. Na kingine niwasisitize, hakuna shoga mwenye furaha wala msagaji.
Hamna. Hamna.
Msidanganyike wanavyoenda kwenye mabaa, sijui mara wapi wapi kwenye pati, mnaona wanajirekodi video, wanakunywa pombe, wanacheza mziki, mkafikiri wana furaha. Ni watu wenye vilio kwenye mioyo yao. Wana uchungu, hawana raha, ni watu wenye spiriti za ajabu.
Yeah.
Na wanaojihusisha na vitendo vya ushoga na usagaji ama mapenzi ya jinsia moja kwa ujumla, wanapojiingiza tu humo, basi hata tabia zao njema zinabadilika, wanakuwa ni makatili, wanakuwa ni watu wa ajabu. Someni Biblia, Warumi 1:26 mpaka 32. Biblia imeelezea watu wote wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja, roho chafu walizozibeba. Mwisho tunasema asante kwa ushirikiano wenu wa Tanzania ambao mmetupa mwaka huu 2024 na hata
Yeah.
Yes.
23. Tunaomba 25 kasi iwe kubwa zaidi, kuhakikisha tunampiga shetani kweli kweli, kuhakikisha tunakataa vitendo vya mapenzi ya jinsia moja kwenye ngazi za familia zetu mpaka mtaani na taifa letu kwa ujumla.
Yeah.
Lakini pia tuwaombee viongozi wetu, tumuombee Mheshimiwa Rais, Mungu azidi kumpa nguvu, tuombee mawaziri. Lakini kikubwa mimi nasema kabla mjamshambulia rais na mawaziri, hebu anzeni kudili kwanza na wenye viti wa mitaa na wabunge. Wewe ukiona mbunge wako miaka yote hii mitano hujawahi kumuona hata anaweka mkutano kukemea maadili mabaya, please please.
Apigwe chini huyo.
25 hakuna kuchagua mbunge ambaye hawezi kusema kwamba ushoga ni mbaya na usagaji ni mbaya. Hakuna.
Kabisa.
Ili tuweze kusaidia taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo mimi sina mengi, nimeongea haya, naomba nirejeshe kijiti kwa baba yetu hapa Mtume Fernandes ambaye atazungumza kwa niaba ya maaskofu wote na wachungaji wote, kwa sababu hii ni tumefanya tu mkutano mdogo kuwakilisha maelfu ya watumishi wa Mungu.
Yeah. Asante.
Hii dunia ya leo sawa na tambara bovu laisha. Hii dunia ya leo sawa na tambara bovu laisha.
Mchungaji angalia.
Shetani atupoteza, Mwenyezi Mungu tukumbuke, ushoga watuondolea maisha. Shetani atupoteza, Mwenyezi Mungu tuondolea maisha.
Imeendaje baba?
Shetani atupoteza, Mwenyezi Mungu tukumbuke, ushoga.